Kwangu mimi binafsi, Young Africans wanapokwenda kumsajili mchezaji kama Mohamed Hussein Shabalala, wanakwenda kupata mchezaji ambaye ana experience, mchezaji ambaye ana exposure na mchezaji ambaye ana ubora mkubwa kwa hivi sasa. Na ukiangalia Young Africans upande wao wa kushoto kwa msimu uliopita, Nickson Kibabage alikuwa hana assist, hana goli kwenye michezo 11 ambayo amecheza. Ukiangalia Shadrack Sakaboka kwenye michezo 24 ambayo amecheza, alifunga bao moja kama wakumbuka bao la Fauro kwenye ligi kuu, lakini pia ana assist tatu pekee kwenye michezo 24 ambayo amecheza. Lakini Mohamed Hussein Shabalala kwenye Simba ambayo ya msimu huu ambao amecheza, unaweza kuona kwamba Mohamed Hussein Shabalala alikuwa na performance bora, kwa maana kwamba alifunga bao moja, ameassist mabao manne, lakini pia ametengeneza penalty tatu kwenye msimu huu ambao Simba hawakuwa bora sana, lakini bado yeye aliendelea kuwa bora na kuweza kuproduce namba ambazo zilikuwa nzuri, kwa maana ya kwamba penalty ambazo alitengeneza ni penalty tatu ambao Simba aliweza kwenda kufunga hayo mabao, ni mabao matatu ambayo ametengeneza kupitia penalty, ameassist mabao manne na amefunga bao moja kwenye ligi peke yake. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni mchezaji ambaye alikuwa na ubora mkubwa sana. Ukija kwenye masuala ya kimbinu, unaweza kuona kwamba ni mchezaji ambaye anaweza kuingia kwenye kikosi cha Young Africans moja kwa moja endapo tu ile performance ambayo alikuwa nao Simba akaenda kuihamishia alikuwa na kikosi cha Young Africans, kwa maana kwamba Yanga the way ambavyo wanatengeneza mashambulizi yao, Yanga ni miongoni mwa timu ambayo hawataki kupiga cross, na Mohamed Hussein Shabalala sio mchezaji ambaye anapiga sana cross, ni mchezaji ambaye anaingia ndani, anakata na anapiga pass. Ukiangalia pia washambuliaji wa Young Africans ambao wako nao hivi sasa, unazungumza mtu kama Prince Dube, huwa magoli yake mengi anafunga kwa miguu, kwa maana kwamba sio mchezaji ambaye anategemea sana cross aweze kufunga kwa kichwa, ni mchezaji ambaye anakimbia kwenye channels, ukiweka mpira kwenye njia anaweza kwenda kufunga, na ndicho ambacho anakifanya Mohamed Hussein Shabalala. Changamoto ambayo Mohamed alikuwa nayo ni kwenye eneo la kiulinzi, lakini kwa siku za hivi karibuni unaweza kuona kwamba upande wake wa kushoto haujawa mbovu kwa kiwango hicho, kwa maana kwamba kuruhusu mabao mengi kama ambavyo ilikuwa hapo awali. Siku hizi unaweza kuona kwamba amekuwa na asilimia 60 kwa 40, 60 kwenye kushambulia vizuri, 40 kwenye kuzuia. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anaweza kwenda kuwa na msaada mkubwa sana kwenye kikosi cha Young Africans endapo Young Africans wakimpata.